ATAPE Karatu Net Event 2022, ukweli unaotuweka huru. Basi bila kupoteza muda, niwaalike watazamaji na wasikilizaji tuweze kufunga macho tuombe kwa kuanza kipindi chetu. Tuombe. Baba mwema, asante kwa wakati huu. Tunaomba uwepo wako ujitukuze wewe kwa jina la Yesu, amina. Kwa siku mbili tatu zilizopita tumekuwa tukiangazia habari za afya na hasa kuangalia nyenzo ambazo zinaweza kutusaidia kuboresha afya zetu, lakini pia kukinga magonjwa. Na leo tutaangalia nyenzo moja zaidi, na hii ni ya namna ya utatuzi wa matatizo au changamoto. Watu wengi wakiwa katika hiyo hali ya kujisikia kuzidiwa na mambo, moja ya jambo kubwa huwa ni kwa sababu hawakuweza kuchambua matatizo yao, changamoto walizonazo na kuzitafutia utatuzi. Ndio maana wanajisikia kama mambo yamekuwa mengi sana, yamewazidi. Kwa hiyo kiafya ni muhimu kufanya uchambuzi wa matatizo hayo na kuyaweka kwenye makundi ili kuweza kuyatatua. Nyenzo hii ni muhimu kwenye begi letu tukiwa safarini, ni muhimu kuiongeza. Inaendana pia na nyenzo nyingine ambayo ni namna ya kufanya mambo kwa umuhimu, priority. Hizi mbili zinaenda pamoja. Kufanya mambo kwa umuhimu, lakini pia kuyachambua matatizo ili kujua yapi yanawezekana, yapi hayawezekani, ili yale yasiyowezekana tuyaache, tufanye kile kilicho ndani ya uwezo. Hii kawaida inaleta hali ya utulivu. Pastor Mbaga amekuwa akieleza pia hapa kwa siku chache zilizopita aina tofauti tofauti za tabia, hulka, haiba za watu. Na mimi binafsi nimefurahi pia kwa sababu amenisaidia kujenga msingi, kuonesha utofauti huo wa watu mbalimbali. Tatizo moja kwenye maisha ni kwa sababu changamoto zinakuwepo kwa sababu moja ya utofauti wa watu. Na huku duniani tunajua tuko binadamu na viumbe vingine. Hivyo viumbe vingine na miti, mimea na kadhalika, na vyenyewe pia kwa namna au moja au nyingine vinatuletea matatizo au changamoto hapa duniani kama majanga ya asili na kadhalika na kadhalika. Lakini mara nyingine hayo yanakuwa nje ya uwezo wetu. Mimi nataka kuongelea hilo moja la utofauti wa kati ya mtu na mtu. Watu tunatofautiana kwa tumesema hulka, haiba, tabia, lakini elimu, tamaduni, mitazamo, imani, fikra, yote hayo yanaweza kuwa sababu mojawapo ya changamoto au matatizo kwenye maisha. Sasa kwa ujumla, changamoto zozote hapa duniani au matatizo yanagawanyika katika sehemu tatu. Tunachoshauriwa ni kwamba kama unafikiri kwa mtazamo wako kuna tatizo au changamoto kwenye maisha yako, basi itaangukia kwenye kundi mojawapo kati ya hilo. Kwa cha kwanza, inashauriwa kuchambua matatizo yote au changamoto ulizonazo, kuyaandika kama inawezekana, na hivyo kuyachambua kwenye makundi hayo. Hiyo ni muhimu kwa sababu ndio nimesema, ili kutokuwa na ile hali ya kujisikia kuzidiwa na mambo yale yasiyo nje ya uwezo, walau kwa wakati huo yataonekana kama yako nje ya uwezo, basi tuyaweke kwanza pembeni, tushughulikie yale yaliyoko ndani ya uwezo. Kwa hiyo makundi hayo matatu, kundi la kwanza ni zile changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo moja kwa moja, kwa Kiingereza direct control, ziko ndani ya uwezo wako moja kwa moja. Kundi la pili ni zile ambazo ziko ndani ya uwezo wako kwa kiasi, indirect control. Na kundi la tatu ni zile ambazo haziko ndani ya uwezo wako, out of control. Hizi nataka kumalizana nazo hapa hapa mwanzo kwamba ukishazitambua hizo Unaziweka pembeni kwanza. Unashughulika na yale makundi mawili ndani ya uwezo moja kwa moja, ndani ya uwezo kiasi. Hizi ambazo ziko ndani ya uwezo ndio kundi kubwa kuliko hayo yote. Karibu 80% ya matatizo au changamoto zetu zinaangukia hapo. Ziko ndani ya uwezo wetu moja kwa moja. Na nikisema hivyo namaanisha kuna kitu unaweza kufanya kuhusiana na hilo ndani ya uwezo wako. Kitu gani unaweza kufanya? Yawezekana ukawa unahitajika kubadili tabia yako. Yawezekana ukawa unahitaji kubadili mtazamo, fikra, elimu. Kwa mfano, kwa kuongeza elimu ili uweze kutatua hiyo changamoto. Kwa mfano, kwa matatizo mengi ya mahusiano au ya ndoa, watu wanagongana, hata kazini pia watu wanagongana kwa sababu wanakosa zile stadi za mawasiliano fanisi, effective communication skills, watu wanakosa. Kwa hiyo kama kwenye ndoa kwa mfano watu wanagongana gongana kila mara, hawaelewani, wana changamoto, na sababu kubwa ikiwa ni shida ya mawasiliano, basi kuna kitu unaweza kufanya. Kitu gani? Kuongeza elimu juu ya mambo ya mahusiano, juu ya mambo ya mawasiliano na kadhalika. Hiyo itakusaidia kutatua changamoto. Lakini kama kuna shida na wewe hufikiri kwamba kuna kitu unaweza kufanya, unafikiri tu ndio hali iko hivyo, hujitahidi kufanya kitu, basi ile changamoto itaendelea kuwepo na kuendelea kukusumbua. Kwa direct control, nasisitiza hapa, asilimia kubwa ya matatizo yako hapa, na kuna kitu wewe binafsi, si mtu mwingine, wewe binafsi unaweza kufanya kuhusiana na hiyo. Alafu kama ni jambo linahitaji watu wawili watatu, wewe ukifanya na yule mwingine akafanya au asifanye, lakini kwa kiasi fulani utakuwa umeshiriki kwenye kutatua tatizo hilo, na hivyo utapata hali ya wepesi na pia utulivu. Hii nasisitiza kwa sababu kama ninavyosema, mimi katika kazi, katika jamii, katika maisha kwa ujumla, naona matatizo mengi, na shida moja kubwa ni kwamba watu wanakuwa na mitazamo kwamba kuna mtu fulani atafanya kitu. Kuna tatizo hapo, lakini watu wanaweka mikono nyuma wakisubiri kwamba kuna mtu fulani anatakiwa kufanya. Mfano haya matatizo ya kawaida ya kijamii, tunasema serikali, serikali. Serikali ni nani? Serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Kila mtu akifanya nafasi yake kwa kiasi hicho anachoweza, ndio tutakuwa tumeshiriki kwenye utatuzi wa tatizo, lakini sio kuweka mikono nyuma na kutegemea kwamba kuna mtu atafanya. Hapana. Lakini sehemu ya pili, changamoto kundi la pili ni zile ambazo ziko ndani ya uwezo kwa kiasi, indirect control. Kwa kiasi, kwa maana ya kwamba kuna kitu unaweza kufanya, lakini inategemea pia mtu mwingine au mazingira mengine au hali nyingine, ili tatizo lio limetatuka. Na hii tunaongelea habari ya utofauti wa watu. Hii moja, njia moja ambayo, mbinu moja ambayo inaweza kutusaidia ni kujua utofauti wa watu. Na ndio nimesema mimi sitatumia nguvu nyingi hapa kwa sababu tayari Pastor Mbaga ametusaidia kuweka huo msingi. Tunapopata elimu kama hiyo ni muhimu kuitumia kwa sababu inatusaidia kujua kumbe watu wako tofauti. Wewe uko tofauti, mtu mwingine yuko tofauti. Kwa wakati migongano na changamoto zinatokea, basi ni muhimu kukumbuka hilo ili ujue sasa mtu akiwa tofauti na mimi kwa hulka yake, tabia yake, haiba yake, mimi naweza kuhusianaje naye? Indirect control, nimesema kwa kiasi. Kwa mfano kama ni mume na mke, mume anakunywa pombe, anaenda anarudi saa 8 usiku, akirudi anamgongea mke wake, mke wake anaanza kurusha matusi na kadhalika na kadhalika, lakini anafungua labda anasema anahitaji chakula, labda ndio aanze kuhangaika kupika na nini na nini. Basi yule mwanamke atajisikia vibaya. Kesho tena anaenda kunywa, anarudi saa 6 usiku, hivyo hivyo. Kwa hiyo italeta mgongano na mgogoro hapo kawaida. Sasa tumeshajifunza tabia ni ngozi, Kwa ukweli wake nusu ni kwamba ni kweli, kimaanisha ni ngumu kumbadilisha mtu. Na hapa sasa kimoja ninachotaka kusisitiza, usifikiri wewe kwa kundi hili, usifikiri kwamba wewe unaweza kubadilisha mtu, haiwezekani. Mtu ataamua mwenyewe kubadilika. Ni kujua namna ya kuhusiana na yule mtu katika njia chanya bila wewe kuathiriwa, na hiyo kwa njia nyingine ndio itamfanya na yeye abadilike. Kwa hiyo nimesema mfano huu, baba anaenda kunywa anarudi saa 8 usiku na nini, inakuwa kero kwa mke wake. Kama mke akiamua kuwa na mtazamo tofauti kwamba sina namna, lakini naweza tu kumsaidia, akirudi nitamfungulia, nitarudi kulala, nitamwekea chakula na nini, sitaongea. Akaamua kwamba ameshaongea sana, amechoka na mtu hajabadilika, kwa akaamua tu kuwa kutokutukana, kutokusema maneno magumu, kumhudumia hivyo hivyo basi. Kwa vyovyote yule baba atashangaa, ataona baada ya muda amerudi saa 8 usiku, anategemea matusi, lakini hatatukanwa. Ametengewa na chakula, ametendewa vizuri. Kwa vyovyote hii kisaikolojia itambadilisha taratibu na kuona kwamba mbona mimi natenda ubaya lakini huyu mama ananitendea vizuri. Kwa hiyo ndio tunasema indirect control. Unaweza kubadilisha, unaweza kufanya kitu kwa kiasi, kwa maana kwamba namna ya kuhusiana na yule mtu ili naye abadilike, lakini kumbadilisha kwa moja kwa moja haiwezekani. Na kundi la tatu tumesema ni hiyo out of control. Kawaida tunajua tunaathiriwa na wale watu wa karibu. Unajua ukipita huko sokoni mtu akakukanyaga, wala hata hujali, kwa sababu ni mtu humjui, huna shida naye, sawa umeumia lakini hutajali. Lakini akikukanyaga mtu wa karibu utajali, kwa sababu una mategemeo na matarajio fulani. Ndio hiyo inakuumiza kisaikolojia. Kwa kawaida tunaathiriwa na watu wa karibu. Sasa watu wa karibu zaidi wanaotuathiri ni kina nani? Familia. Na familia ni moja ya kitu ambacho hatuwezi kuchagua. Watu wengi wamebeba mizigo, wana matatizo na changamoto na masononeko kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwenye familia. Familia nikimaanisha mme, mke, watoto, lakini nikimaanisha kwa ukoo, baba, mama, ndugu wa kuzaliwa na kwa ujumla wake, kwa upana huo wa maana ya familia. Watu wanajitahidi hapo, wanakaa na masononeko, anakaa na waza, anajaribu kutatua kwamba mbadilishe mtu huko atafanya nini. Huwezi, kwa sababu familia yako ni kitu kimoja ambacho kiko nje ya uwezo, kwa maana ya kwamba huwezi kuchagua familia yako. Kwa jambo kama hilo, cha kwanza ambacho kitakusaidia ni kukubali kwamba hii ni familia yangu, siwezi kuchagua. Kama baba ni mlevi, mama sijui anafanya nini, ana tabia za ajabu, na kaka anafanya nini, na dada, hiyo inakaa inakusumbua na kufikiri kwamba nilitakiwa nifanye fulani, nifanye hivi, itakiwa awe hivi. Haiwezekani, huwezi kuchagua familia yako. Kwa mimi kwa kitaalamu tunasema familia ni jambo, ni chanzo kimoja cha changamoto, lakini kawaida ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, walau kwa kuwabadilisha. Kwa huwezi kubadilisha familia yako. Cha kikubwa kwa matatizo yale yaliyoko nje ya uwezo si mengi sana, walau nimesema ni mtazamo tu, kwa wakati huo itaonekana yako nje ya uwezo. Ni vizuri kuyakubali, kukubali hali hiyo na kuyaweka pembeni na kuendelea kufanya yale ambayo tunaweza kufanya. Mimi leo sina maneno mengi sana. Kama kuna mtu alikuwa amekaa anasubiri kujua kwamba tunatatuaje matatizo, tunatatua matatizo kwa njia hizo tatu. Moja, kukubali yale yaliyoko nje ya uwezo na kuyaweka pembeni. Mbili, kufanya nafasi fulani kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo kwa kiasi, na hicho kiasi kingine kukiacha. Na tatu, ambayo ndio kubwa zaidi, kufanya kile ambacho tunaweza ndani ya uwezo wetu, ndani ya udhibiti wetu, ili kuleta wepesi katika changamoto tofauti tofauti tunazopitia. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kuyafanyia kazi. Amina.